Ndo aendelee nacho hiko hiko. Siku zote wataalamu wa soka wanakwambia winning team never change, timu inayoshinda usiibadilishe. Ila naweza kusema sasa hivi yeye kama mwalimu yuko kwenye position ya kufanya hayo mabadiliko kwa sababu ameshapata siku kadhaa ya kutrain na wachezaji wake. Kwa hiyo kwenye uwanja wa mazoezi kashajua kitu gani anakihitaji na wachezaji pengine wameshaweza kukifanyia kazi hiko ambacho yeye kama mwalimu anakiimplement ndani ya timu yao. Ila kwa hoja ya kimsingi kabisa ni kwamba pamoja na kwamba atakuwa amepata muda na wachezaji wao kwenye mazoezi, lakini still sio ule muda wa kusema kila kitu kitaletwa kikawekwa on order, akawa ameshavipangilia kwa usahihi. Kwa hiyo kwenye benchi la ufundi wako walimu kama Molin. Molin alipewa mechi moja tu alishinda bao 6 na kwenye goli 6 ambazo alizishinda yeye hakubadilisha chochote ndani ya timu. Pengine labda alibadilisha tu mazungumzo yake, atakuwa na wahitaji wachezaji wake wafanye nini. Kwa hiyo hata kwa mwalimu Hamdu binafsi mimi namshauri asifanye mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chake. Eneo ambalo alifanya mabadiliko kwenye mchezo wake wa kwanza ni kwenye eneo la namba 10. Alimtoa Aziz Ki akaanza Clatous Chota Chama. Pengine labda ni kutokana na hili ambalo Aziz Ki analipitia kwa sasa. Tunajua yuko kwenye mikakati ya harusi yake. Ulizungumza Sophie wakati tunafungua kipindi.
Hey.
Kwa sijajua kama leo atakuwa tayari kwa ajili ya mchezo. Kama hatokuwa tayari, maana yake lazima atafosiwa kufanya mabadiliko, lakini swala la Clement Mzize kumswitch kwenda kulia kwangu mimi nadhani bado ni kuendelea kuichelewesha ushindi wa Yanga. Muweke Clement pale pale anapocheza siku zote na alipofikisha idadi hiyo ya mabao. Ni mmoja wa wachezaji wenye contribution kubwa sana ya magoli msimu huu, na contribution hiyo aliyoitoa ni ameitoa akihudumu kama winga wa kushoto ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo asifanye mabadiliko ya kiwango kikubwa sana. Upande wa kulia Pacome, eneo la katikati Mudathiri na Aucho, striking Prince Dube. Kwa hiyo ibakie hivyo.